Naam, popote pale ulipo mwanamichezo, karibu tena ndani ya Maa Online TV, televisheni pekee ya kijanja ambayo tunakupatia habari za burudani na michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo kusubscribe, lakini pia kumbuka kubonyeza alama ya kakengele pale ili kuweza kupata kila taarifa inayokujia ndani ya Maa Online TV. Na sasa tunakimbizia tena kwenye habari za michezo kutoka hapa kwetu Tanzania. Lakini habari kubwa inatokea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wanaita CAF Federation Cup, ambapo timu kutoka Tanzania inayoshiriki Namungo Football Club imeendelea kupata bahati tena, tunaweza kusema kama ni mbuzi kafia kwa muuza bucha, ambapo shirikisho la soka la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeamua mechi zote mbili za kombe la shirikisho kati ya CD1 Agosto ya huko nchini Angola na Namungo Football Club ya hapa kwetu Tanzania zichezewe hapa hapa Tanzania. Uamuzi huo umefanywa na kamati ya CAF mara baada ya kubaini kuwa Agosto wala Namungo hawakuhusika moja kwa moja kuharibu mechi ya kwanza ambayo inatakiwa ichezwe Februari 14 huko nchini Angola. Mechi zote hizo mbili zinatarajiwa zichezwe hapa Tanzania na wamepewa walau masaa 72 za kutenganishwa michezo hiyo, yani katika mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Na michezo hiyo inatakiwa ichezwe kufikia Februari 26 mwaka huu. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, CD1 Agosto ndio watakuwa mwenyeji wa mechi ya kwanza ambayo itachezwa hapa hapa kwetu, na mechi ya pili Namungo ndio anatarajiwa kuwa wenyeji wa mchezo huo, na mchezo huo utapelekea kupata moja ya timu itakayoenda kucheza kwenye hatua ya makundi ya ligi ya shirikisho barani Afrika ambayo ni CAF Federation Cup. Na mechi hizo zitakuwa ni mechi ya pili kwa Namungo kubahatika kucheza mechi zote mbili hapa kwetu Tanzania mara baada kwenye hatua ya awali kabisa mechi zao zote mbili ziweze kucheza kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam hapa hapa wakiwa kama wenyeji wa michezo hiyo dhidi ya timu kutoka huko nchini Sudan. Hiyo ni neema sana kwa Namungo Football Club, watumie nafasi hiyo ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu kwenye hatua ya makundi. Wakati huo huo pia Namungo imeendelea kupata nono mara baada ya kuendelea mara baada ya kampuni ambayo ilikuwa na wadhamini ya michezo ya kubahatisha yaani SportPesa wameendelea kuwapatia tena udhamini ambapo wameongeza mwaka mmoja na mkataba wao una thamani ya milioni 120. Hii ni bahati nyingine tena kwa timu ya Namungo, kwani itasaidia kupunguza ukata wa fedha kwenye timu yao. SportPesa kupitia kwa mkurugenzi wake Abbas Tarimba imesema imefanya hivyo baada ya kuridhishwa na mwenendo wa timu hiyo inayoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Naye mwenyekiti wa Namungo Football Club Hassan Zidadu amesema atahakikisha wanafanya vizuri kabisa kwenye ligi hiyo pamoja na ligi kuu ili kujihakikishia uaminifu wa SportPesa, wadhamini wao waliowaamini. Hii ni Maa Online TV, endelea kuwa na sisi kwa habari zingine nzuri za burudani na michezo kutoka hapa kwetu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza pale kalama ka kengele, utapata taarifa zote zitakazokujia ndani ya Maa Online TV. Asante sana.